Yes, shalom. Mungu akubariki tena. This is your friend Bishop Emmanuel. Nataka nizungumze tena na wewe kidogo kuhusiana na ndoto hizi. Ninaamini pia zinaweza zikakusaidia. Sijajua kama uliwahi kuexperience jambo hili. Kuna matukio ambayo unakuta unayafanya mchana au unayafanya kwenye daytime, wakati wa majira ya mchana, alafu matukio hayo hayo unakwenda kuyaota kwenye ndoto, au kuna vitu vingine ambavyo unakuta unavifanya mchana alafu unaenda kuvi experience kwenye ndoto, au kuna vitu ambavyo umepewa, unajua kabisa nimepewa physical au umenunua physical, alafu unaenda kuota matukio yale yale kwenye ndoto zako. Ndoto hizi usizidharau, uwe makini sana. Kwa mfano tuseme labda ulikuwa kanisani unasifu na kuabudu, alafu ukarudi usiku wakati umelala ukaota tukio lile lile la kusifu na kuabudu kwenye kanisa lile lile, ndilo linaendelea, na ukajiona unafanya vile vile ulivyokuwa unafanya kule kanisani. Ndoto hii usipuzie. Ndoto hii inaashiria kwamba kulikuwa kuna roho ziko hapo kwenye hilo tukio. Manake huko kanisani kuna roho zilikuwepo na wewe ulikuwa initiated kwenye hilo tukio la kusifu na kuabudu. Ndoto nyingine labda ulikuwa unalima mchana, alafu ukarudi ukaenda ukalala usiku ukaota tukio lile lile la kulima na shamba ni lile lile. That means they were a spirit. Ulimwengu wa roho ulikuwa pale na wewe ulikuwa initiated either kwa namna ya giza au kwa namna ya kiroho kwenye lile tukio ulilokuwa unalifanya mchana. Wakati mwingine hizi ndoto huwa zinakuwa hivi. Aidha kuna nguo ambayo unaivaa ni ya kwako, unajua kabisa hiyo nguo ni ya kwako, au ni mkufu, hizi mnaita hereni, bangili, mkufu, pete, lakini kwenye ulimwengu wa roho unakuwa unaota vitu hivyo hivyo, nguo hiyo hiyo unaiota kila wakati. Hivyo hivyo hizo ndoto hizo za kuota vile vitu vile vile, ni nguo, ni nini, hivyo hizo ndoto, au ni vitu fulani, ni gari, hizo ndoto zinaashiria kwamba kitu hicho kinatumika kama point of contact, aidha kwa namna ya giza au kwa namna ya kiroho. Kwa mfano, ninaweza nikawa hii saa ninaijua ni ya kwangu kabisa, lakini mara kwa mara ninaiota hii saa kwenye ndoto zangu. Ina maana hii saa inatumika kama point of contact kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa giza. Nina gauni langu, hili gauni najua kabisa ni la kwangu, lakini mara kwa mara huwa ninaota hili gauni nimelivaa. Hiyo ndoto inaashiria kwamba hilo gauni linatumika kama point of contact kwenye ulimwengu wa giza au kwenye ulimwengu wa nuru. Wakati mwingine ni ndoto za watu wale wale unaowafahamu. Mchana unakutana nao, mnazungumza, mnadiskasi vitu, alafu kwenye ulimwengu wa roho unaenda kuota watu wale wale unadiskasi nao vitu vile vile mlivyokuwa mnadiskasi kwa namna ya mwilini. Means kuna namna unakuwa initiated kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya giza au kwa njia ya nuru. Wakati mwingine mnaweza mkaa kwenye kikao, mnakula, baada ya kumaliza kula unafahamu wale watu walikuwa nao unakula, unaenda kuota tena kikao kile kile, mnakula, mnashiriki vitu vile vile vilivyokuwa vinaendelea pale. Means ulimwengu wa roho ulikuwa pale, na kuna namna ambavyo wewe umeunganishwa kwenye hiyo party kiroho. Inawezekana ni kwa namna nzuri au kwa namna mbaya. Wakati mwingine ni zile ndoto za kuota watu ambao ulikuwa nao kwenye mahusiano, unawaota mara kwa mara vile vitu walivyokuwa nakufanyia, wakati mwingine una sex nao. Watu wa Mungu, msipuuzie hizi ndoto. Hizi ndoto zinafunua kwamba umekuwa initiated kiroho. Kuna namna hawa watu walikuwa wanatumika kiroho, na unapewa tu taarifa kwamba kuna namna umekuwa initiated kwa hawa watu, au kuna namna wamekuinitiated kwenye ulimwengu wa roho bila kujua. Watu wa Mungu, nilishasema hata zile ndoto za mazingira ya zamani shuleni, maanake ulimwengu wa roho unakuambia kule ulikokuwa. Kwa mfano, unaota shuleni kila wakati, ulishamaliza, unaota shule za msingi kila wakati. Hizi ndoto zinataka kukuambia ulimwengu wa roho ulikuwa pale, ulikuwa initiated pale kiroho. Ndio maana shule ni ile ile, walimu ni wale wale, madawati ni yale yale, matukio ni yale yale. Hizi ndoto zinataka kukuambia kwamba ulimwengu wa roho ulikuwa pale na ulikuwa initiated tayari kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hiyo initiated manake shida inakuja kwamba either ilikuwa ni kwa njia mbaya au kwa njia nzuri. Ulimwengu wa roho ulikuwa pale kwa lengo la kitu kizuri au ubaya. Hizi ndoto za matukio yale yale uliyokuwa unafanya mchana ukaenda ukayarudia usiku, kuwa makini na vile vitu ulivyonavyo ambavyo unaendelea kuviota kwenye ulimwengu wa roho. Be very careful. Hivyo vitu vinaweza vikaa kama point of contact. Mtu amekupa Pesa unaenda kuota tena anakupa pesa kwenye ndoto zako. Maanake kuna namna ile pesa imekuinitiate kwenye ulimwengu wa roho. You have to be very careful. Nimesema ni share tena na wewe juu ya hili ndoto ya hili la hizi ndoto. Ujaribu kuangalia tena masuala ya ndoto zako, ujaribu kuangalia tena haya masuala, usipuuzie zile ndoto ambazo zinakuja kufunua vitu ambavyo ulikuwa unavifanya mchana. Usizipuuzie. Au ni ndoto zinafunua vitu fulani ulivyonavyo, unajua kabisa hivi vitu ninavyo physical, lakini naendelea kuviota. Watu ambao unajua kabisa ni marafiki zako, unaendelea kuwaota kwenye ndoto zako, maana yake kuna kitu hizo ndoto zinafunua kuhusiana na wao, zinakwambia kwamba ulimwengu wa roho uko pamoja na wao, uko na wewe, wanakuinitiate kwenye ulimwengu wao wa roho. Usipuuzie hizi ndoto watu wa Mungu, zina maana sana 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 sana. Ndoto ni maangamizi makubwa ya watu. Watu wengi wameangamizwa kwa kupitia ndoto. Kwa hiyo nimefikiri ni share na wewe hili tena ili ujifunze, uendelee kuangalia, ujifunze tena na kujifunza na kujifunza, itakusaidia. Mungu akubariki sana. Kumbuka tuko na maombi ya siku 12. Tumeanza jana, leo ni siku yetu ya pili. Kwa hapa Dar es Salaam huwa tunakutana kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Mahali ni Mbezi Beach, Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Kwa siku zote hizi 12 tutakutana hapa Dar es Salaam, mahali ni Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Tukutane leo jioni tena kuanzia saa 12 jioni, mahali ni Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Shalom, nisaidie kushare pia hii ili wasaidie watu wengine kwenye kipengele hiki cha ndoto. Na kama kuna kitu ambacho unakiota mara kwa mara, unaweza pia ukaniandikia message kwenye WhatsApp namba 0768 20 58 71. Kama kuna kitu ambacho unacho, kuna watu unawafahamu unaota mara kwa mara, unaweza ukaniandikia message kwenye WhatsApp namba 0768 20 58 71. Tukaona hicho kitu kinafunua nini, ni nini kilikuwa kwenye hicho kitu, labda ni saa yako, ni pete, ni nini unayo, unajua unayo, ni kiatu chako, ni nguo yako, ni nguo yako ya ndani unayo na unaiota mara kwa mara. Nguo ni hiyo hiyo, pete ni hiyo, unaiota mara kwa mara. Tafadhali unaweza ukaniandikia message kwa WhatsApp namba hiyo niliyokuambia 0768 20 58 71. Niandikie, niambie hicho kitu ni nini, alafu tuone Roho Mtakatifu anasema nini. Nisaidie pia kushare. Unaponisaidia kushare, maana yake unashare habari njema, unakuwa mwinjilisti na unasaidia kukua kwa huduma hii, unasaidia kukua kwa peji hii na kuwafikia watu wengine zaidi. Shalom, God bless you.